Sajili kubwa zaidi, mnyama Simba tayari amedondosha mchezaji wa kwanza wa kimataifa. Huyu si mwingine ni Ibrahim Doumbia, tayari ametambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Simba. Lakini tetesi mbalimbali hapo jana zimesambaa kuhusiana na Girimugisha. Young Africans wanamhitaji kwa udi na uvumba. Dili hilo likoje? Watafanikiwa kuinasa saini yake? Tuko hapa na Hamis Kabwe kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kwema kaka?
Kwema, upo Salome?
Uko vizuri kabisa?
Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nipo vibaya mno. Ya, nipo vizuri mno.
Vibaya mno. Uko vibaya mno.
Nipo vizuri, yani nataka kusema nipo vizuri vibaya mno. Hasa sasa nimechanganya Salome, mbona unanisema?
Nimeelewa. Nimeshangaa kuna vibaya mno hapo, tuanze hapa mtu mara chini.
Salome, acha kunisema.
Baada ya tetesi mbalimbali kuhusiana na Ibrahim Doumbia ukamzungumza. Ilikuwa ni tetesi rasmi, mnyama Simba amemtambulisha mchezaji huyo. Ni kweli ni mchezaji tishio kama ambavyo Ahmed Ally alikuwa anajinasibu kama mchezaji tu akitambulishwa, wote wenye nywele wataota vipara. Mwamba ametua tayari.
Ni kauli za Ahmed Ally ni za kunogesha, kuleta utamu wa mchezaji. Lakini kiukweli ukiangalia numbers za Ibrahim Doumbia, ukiangalia taifa analotoka ni Mali, kachukua tuzo ya mchezaji bora kijana, alikuwepo kwenye kile kikosi cha wachezaji bora 11
Wa ligi.
wa ligi. Masi ndo maana yake wachezaji bora 11 wa ligi na mchezaji bora kijana wa ligi, top scorer, mechi 24, magoli 17, assist 5.
Mechi 24,
Goals 17, assist 5.
asisti 5.
Ni aina ya usajili ambao huwezi kuacha kuchukua. Ni aina ya mchezaji ambaye huwezi kuacha kumchukua. Yaani ukiniuliza mimi, ni aina ya mchezaji ambaye Simba ilibidi wafanye hiyo scout waende wakamchukue. Sio vizuri. Na timu yoyote kubwa ukiniuliza mimi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni scouting nzuri na Simba amefanya chaguo sahihi kulingana na budget ya klabu yenyewe, kulingana pia na mtazamo chanya kwa aina ya wachezaji ambao wanatakiwa hivi sasa kuingia kwenye kikosi, kwa sababu lazima tuzungumze ukweli. Miongoni mwa mataifa machache ambayo yamekuwa yakiproduce wachezaji wazuri ni mataifa ya Afrika Magharibi. Unazungumzia Mali, Ghana, Senegal, Ivory Coast, ndio humo unaweza kupata hao wachezaji wazuri. Sio vizuri. Kwa ukimpata mchezaji mwenye umri mdogo kama Ibrahim Doumbia, tena akiwa top scorer wa ligi ya Mali, mimi nafikiri hiyo inaweza ikawa ni bingo, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimpeleka sokoni pia anauzikana. Yaani una uwezo wa kumuuza. Sio vizuri? Una uwezo wa kumpeleka sokoni na ukamuuza, kwa sababu taifa lake lenyewe tu ni bidhaa adimu kwenye soko Mali. Alafu tayari washatengeneza ile trustness, uaminifu kwa baadhi ya nchi ambazo zimeendelea kimpira. Kwa ukiniuliza mimi nitakujibu moja kwa moja, Simba Sports Club kumsajili Ibrahim Doumbia ni sahihi, ila tunapaswa tuone sasa uwanjani atakuja kutoa kitu gani Tanzania, kwa sababu ile ni ligi ya Mali na tulishaona mara kadhaa wachezaji wametoka kwenye ligi tofauti tofauti barani Afrika wakiwa wanafanya vizuri, lakini wakifika sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara kinakuwa ni kimbembe mbembele mbembe.
Tushashuhudia washambuliaji wengi wakija hapa Tanzania, hasa kuna washambuliaji zamani sana walikuwa wanatawala, kina Meddie Kagere walikuwa wanafanya vizuri, kina Fiston Kalala Mayele walikuwa wanafanya vizuri.
Yes.
Nini cha utofauti yuko nacho Ibrahim Doumbia?
Umbo Ibrahim Doumbia ambacho kilichonivutia na kwa Simba nafikiri wamekifanya kwa usahihi sana ni wanasema zile scouting aspects, umbo lake lilivyo, mrefu, si mna vizuri eh? Uwezo wake wa kufunga, Ni pocha, yani anaishi sana kwenye boksi, ana uwezo wa kucheza aerial balls, mipira ya vichwa, sio vizuri. Kwa hiyo hapo atakupa ubora kwenye sehemu mbili, mpira ya chini, kutap in na crosses. Kwa hiyo Simba watakuwa na nafasi ya kufanya vitu viwili, aidha kupiga crosses kwa sababu ni mzuri kwenye vichwa, ana uwezo wa kufunga kwa sababu ya umbo lake, lakini pia ni mzuri kwenye kupiga pasi za chini, kumpigia penetration pass na kuweza kufinish vizuri. Lakini ni penalty taker mzuri, ana uwezo wa kupiga penalty vizuri sana. Yaani nimeangalia mechi nyingi pia alikuwa anafunga kwa penalties. Ni penalty taker mzuri, sio vizuri. Kwa kifupi wamefanikiwa Simba kuweza kupata mshambuliaji ambaye ana sifa nyingi kiuchezaji kwenye eneo la ushambuliaji. Ni aina ya mshambuliaji ambao walikuwa wanamhitaji, kwa sababu Simba walikuwa wanahitaji pocha. Wanatengeneza nafasi nyingi, lakini kutumiwa ilikuwa shughuli. Hata Suleiman Mwalimu ambaye alipata nafasi msimu uliopita, sote tunafahamu alikuwa na struggle kwenye kutumia nafasi. Lakini ukimpata mchezaji ambaye katoka ligi ya Mali, mechi 24, amefunga magoli 17, ameasisi mara 5, amehusika kwenye magoli 20 na ngapi? Amehusika kwenye magoli 22 kwenye mechi 24. Umeona namba zake zinavyovutia? Numbers. Sasa mimi numbers hazinifanyi tu ni kuamini kwamba wewe ni mchezaji mzuri. Njoo sasa uwanjani utuonyeshe. Ndio tunasubiri sasa tuone ambacho atakachotuletea Ibrahim Doumbia kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, kwa sababu walishapita washambuliaji wengi hapa katikati hawakufanya vizuri. Pengine Ibrahim Doumbia anaweza kawa ni mmojawapo akaja kufuta lile wimbi la washambuliaji ambao wamekuja kwenye klabu ya Simba na kutokufanya vizuri, na namba zake zinaridhisha, umbo lake ukiliangalia linavutia, si mla vizuri, tafu, yani yuko powerful, yani unaona kabisa huyu jamaa ni mchezaji kweli yani, si mla vizuri. Kwa hiyo tusubirie tuone nini ambacho ametuletea kutoka Mali, lakini kwa maana ya taifa la Mali mimi naliamini ni sehemu ambapo wanafanya production nzuri ya wachezaji. Inawezekana ligi yao isiyo na ushindani, lakini when it comes kwenye issue ya production ya wachezaji, yani ule uzalishaji wa wachezaji, Mali ni miongoni mwa mataifa machache ambayo yamekuwa bora kwenye kuzalisha wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi naamini anaweza kaisaidia Simba Sports Club kama atakuja akakopa vizuri mazingira, akaingia kwenye mfumo wa mwalimu Steve Barker vizuri na akaelewana vizuri na wachezaji wenzake, na of course wapo wachezaji ambao wanazungumza Kifaransa pale. Wapo wachezaji wengi sasa hivi ambao wanatoka kwenye mataifa ambao wanazungumza Kifaransa. Kwa hiyo ni rahisi kuja kuadapt mazingira ya Tanzania tofauti na zamani.
Aina ya wachezaji ambao wanamzunguka yeye sasa kama kumlisha kama mshambuliaji ili aweze kufunga.
Salome, hata usiende mbali, Ashindwe yeye tu. Ashindwe? Ashindwe?
Ashindwe yeye.
Una Libasse Gueye, una Anse Choura. Ushindwe wewe. Alafu sasa kuna mwamba Lusaka Chama. Yaani Simba kwenye issue ya kupika, kutengeneza nafasi, ni wewe mshambuliaji ushindwe kuziconvert kwa magoli.
Magoli.
Kwa hiyo Ibrahim Doumbia ashindwe yeye kuziconvert nafasi kwa nini? Magoli. Lakini when it comes kwenye issue ya kutengeneza, unamzungumzia Libasse Gueye mwanzo mwisho, yule bwana mdogo ni mtu wa kujituma, anapambana, anatengeneza nafasi. Kimzungumzia Anse Toura ndo kabisa. Chama ndo usiseme. Sio vizuri. Na wamemuongeza bwana mdogo mwingine anaitwa Ibrahim Jabbar, watamtambulisha Simba. Simba mimi nawakubali eneo moja tu. Huwa hawana bifu na wachambuzi kwenye kuishi na tetesi. Kitoa tetesi wao wanatambulisha, maisha mengine yanaendelea. Mimi nawakubali hapo tu Simba.
Hakuna kuja kupinga kwenye
Simba bwana, mimi nawakubali hapo, hakuna kuja kupinga wala hakuna wachambuzi nini babu. Mpira wa miguu, vurugu za nini? Si vizuri? Ishini na tetesi. Alafu sisi tunawashushia vyuma, maisha mengine yanafanya nini? Yanaenda. Mimi na wewe tushafanya story nyingi za Simba. Tetesi zao nyingi, Libasse Gueye, tetesi zilianzia kwetu hapa. Uongo kweli?
Kweli.
Na akaja hapa sikaonyesha kuna kibaya gani kimetokea.
Hakuna kibaya.
Anse Toura si yule pale jamani. Haona Rushine, tena Rushine mimi nilimzungumza kabla nikasema ni full package.
Umeona eh? Center back ambaye anakuja kwenye ligi yetu, watu wakasema ah, huyu Kabwe ni muongo huyu. Kabwe ni mnafiki sana. Hivi Kabwe unafiki utaacha lini? Lakini end of the day ikaja hapa kila mmoja anasema ni beki bora.
Beki bora, sawa.
Tetesi zilitoka. Kwa hiyo kwenye kuishi na tetesi Simba mimi nawakubali. Yupo Ibrahim Jabali anakuja. Na yeye ni mtengenezaji mzuri sana. Sana. Kwa hiyo ni Suleimani Mwalimu na Ibrahim Doumbia kwenye eneo la ushambuliaji wafeli wao wenyewe.
Umemtaja Selemani Mwalimu ambapo bado kuna sintofahamu kwamba atacheza Simba ama hatacheza Simba.
Atacheza Simba bwana Salome jamani.
Lakini Wydad wamekataa, hawajafanya makubaliano na Simba.
Ah. Wydad wamekataa wapi? Shida ni kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu viwili ambavyo watu wengi wanafeli sana Tanzania. Kuna vitu hivi viwili ambavyo wanafeli sana Tanzania. Ile ilipaswa kutoka kama taarifa. Sisi sasa wachambuzi, waandishi wa habari, tuingie chimbo kwenda kutafuta kwa nini hawa watu wametoa hii barua, kuna nini? Watu wameichukua wameposti kama ushabiki. Wamechukua wamemsainisha mshambuliaji. Lengo na madhumuni kuwafurahisha mashabiki wa timu pinzani, kwa sababu Simba na Yanga wana huo upinzani. Lakini unatakiwa uingie chimbo. Mimi nilitoka nikazungumza, nikamwambia moja kati ya klabu ambayo inaendeshwa Kiswahili licha ya kwamba ipo na ndiko kwenye nchi za kaskazini mwa bara la Afrika, Uarabuni, ni Wydad Casablanca.
Ni Wydad.
Wydad Casablanca wanaendesha Kiswahili na wana migogoro Salome. Nikikuletea migogoro yao hapa tunaweza tukakesha.
Mingi.
Sura vizuri. Na kwa bahati Salome, mimi nalifuatilia soka la Morocco nje ndani, yani ligi yao naifuatilia ile ile. Mara kadhaa mimi nakuaga na post kwenye page yangu. Ile ile. Ile dili Simba alienda kumuomba nani Suleiman Mwalimu kwa mkopo. Kwa sababu tayari Simba walishamuomba mara ya kwanza Suleiman Mwalimu na wakalipa fedha na Suleiman Mwalimu akautumikia mkopo wake wapi? Simba.
Simba.
Simba vizuri.
Mkataba ukaisha.
Mkataba ukaisha wa mkopo wa mwaka huu.
Mmoja.
Mkataba wa pili tena wa mkopo Simba walienda kuomba kwa makubaliano, bwana sisi tutawapa kiasi fulani cha fedha lakini mpaka tarehe fulani. Bwana, kwa sababu wewe ulishakuja tukafanya biashara mara ya kwanza na sisi mchezaji sasa hivi hatumtumii, na yeye mwenyewe kaomba tena. Suleiman Mwalimu aliomba yeye mwenyewe kuendelea kubaki wapi?
Simba.
Simba, kwa sababu ya kitu hichi kimoja ambacho watu wengi nafikiri hawakukiripoti na hawakifahamu. Kuna mashindano ya AFCON yanakuja 2027 Afrika Mashariki hapa. Suleiman Mwalimu zilikuja ofa kutoka sijui Qatar na hao wabaki pale pale Wydad Casablanca. Akibaki Wydad Casablanca, Wydad Casablanca wanasajili karibia wachezaji 20.
Kumtumika itakuwa vigumu.
Tusidanganyane, Suleiman Mwalimu aanze kwenye kikosi cha kwanza cha Wydad Casablanca. Serious. Kuna vitu vingine anaenda kuanza na ile migogoro ambayo iko pale. Kuna mwamba mmoja anaitwa Bakasu alitoka Manyema Union ya Kongo. Fundi mmoja kweli, mimi sikutegemea kama anaweza kaenda pale akaenda asugua benchi pale Wydad Casablanca. Si mna vizuri? Sembuse Sule. Kwa Sule namuelewa kwa upande mwingine kwamba anataka nafasi kwenye kikosi. Na ukiangalia kweli nafasi kwenye kikosi cha Simba ipo, uongo kweli?
Ipo. Kweli.
Ipo nafasi. Kwa hiyo akipata nafasi kwenye kikosi cha Simba ni rahisi Miguel Gamondi kumuona kama mshambuliaji kiongozi kwenye mashindano ya AFCON yanakuja 2027, kwa sababu ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Taifa Stars, ukimtoa Suleiman Mwalimu ni mchezaji gani mwingine sini ambaye ana uwezo wa kucompete naye? Ukimtoa tuachane na Mbwana Samatta na Simon Msuva, tuwazungumzia washambuliaji wazawa kibongobongo walosalia.
Waliosalia. Kidogo alikuwa Mzize ambaye na yeye ana majeraha.
Mzize na majeraha ni ngumu, yani Mzize ni ngumu kuweza kumfikiria kwa sasa kwa sababu mpaka arudi again hiyo momentum, na ulimsikia Ally Kamwe anasema mpaka mwezi Desemba ndo anarudi yeye pamoja na Dickson Job. Sio vizuri. Mshambuliaji kiongozi ambaye at least tunaweza tukaenda naye kwenye mashindano ya AFCON na alionyesha Suleiman Mwalimu AFCON ya Morocco ni Suleiman Mwalimu. Sasa asipopata muda wa kucheza anaitwa vipi na Miguel Gamondi?
Ni ngumu.
Kwa hiyo aliomba mwenyewe kubaki wapi? Simba kwa mkopo. Simba na wenyewe wakamuomba kwa sababu bwana Wydad, kwa sababu huyu mtu kweli mna shida naye yeye, ila hela yenu tutaingia siku tutaingizia siku fulani. Lakini Wydad kumetokea migogoro, kuna mgogoro wa kiuongozi kabla ya rais ambaye alikubaliana na Simba anaitwa Hisham Antimena. Kabla ya rais yule alikuwepo rais mmoja anaitwa Said Nasri.
Okay.
Huyo kakaa muda mrefu pale Wydad. Wydad ilikuwa inafanya vizuri ile Wydad ya kina Jabrani, wakina Zakaria Draoui, watu hawaijui maskini ya Mungu. Sura vizuri.
Ya kina Bori Sambua ambayo ilikutana na Simba wakatoa sare, unakumbuka? Pale Mohamed wa tano mpaka ikaenda kupiga penalti. Ile ilikuwa chini ya Said Nasri. Said Nasri ambaye alipata kashfa nzito na akapata kesi nzito, kafungwa miaka 10 jela pale Morocco. Sasa kutokana na hiyo hali ikabidi aache nayo, akaja akampa ikabidi ampe nafasi, wakampa nafasi Hisham Antimena. Hisham Antimena na yeye hapa katikati kasajili wachezaji karibia 30 sijui, akiwemo Suleiman Mwalimu. Timu imeenda Club World Cup imefanya vibaya. Timu kwenye ligi kuu ya Botola Pro League imefanya vibaya. Haijaenda, imebidi wakae chini hapa wanandio wamwambie bwana jiuzuru. Akajiuzuru. Sasa kajiuzuru tayari washaingia makubaliano na Simba.
Na Simba.
Karudi kaja na ndii rais mpya, kakuta ile makubaliano bila hela kufanya nini kuingia, akasema haiwezekani. Sio vizuri. Mtu anakuambia oh, Wydad sio wajinga, kukuta sijui documents na nini. Ah, sasa sio wajinga. Ah, baada ya hapo wameendelea kutoa documents gani mpaka hivi sasa?
Hawajatoa.
Ni mimi nilichokielewa ni kwamba Wydad ni wale viongozi wa puuzi. Walitakiwa wasiliane na Simba. Bana, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Tunalifanyeje? Sio kutoka na kuanza kuandika sio barua.
Hadharani.
Hicho ni kitu ambacho kiuhalisia kiliwachafua Simba. Lakini kwa taarifa nilizonazo mimi, wamekaa chini, Simba Sports Club wamesha solve hili swala na Suleiman Mwalimu atacheza Simba msimu ujao. Ni wao sasa wenyewe. Ni wao, yes, wenyewe.
Kukamilisha makubaliano.
Kama hawakukamilisha makubaliano hapo sawa. Lakini kiuhalisia ni kwamba mchezaji mwenyewe hataki kwenda Morocco, anataka kubaki Simba na Simba wameomba tena. Sasa ni wao wenyewe Wydad, kwa sababu lazima watu waelewe kitu kimoja. Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa Wydad Casablanca kwa miaka mingine miwili mbele.
Mbele.
Sio mchezaji wa Simba. Simba wameomba kwa nini? Kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Sasa hiyo aibu inatokea wapi? Sasa ukizungumza ukweli watu wanakutukana. Oh, sio ya nini? Watu wanapenda kudanganya danganya ovyo ili kupewa moyo. Ah, mimi sasa kwenye huo mkumbo wa hivyo mimi Simba, mimi nafanya utafiti na kuletea vitu vilivyoshiba.
Tuhamie kwa upande wa Young Africans na taarifa hapo jana ambayo imesambaa kwa kiasi kikubwa kuhusiana na mchezaji Girumugisha kwamba Yanga wanapushi sana kuweza kumpata huyo mchezaji, na kwa namna ambavyo wanaandika ni kama tayari wana asilimia kubwa sana ya kumsajili huyo mchezaji. Tupe taarifa kuhusiana na huyo mchezaji, kuna uwezekano wowote wa Young Africans kukamilisha hili dili, namna ambavyo umefuatilia thamani yake sokoni hivi sasa?
Mimi naiheshimu sana Yanga, ni klabu kubwa Tanzania, klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati, na ni miongoni mwa klabu ambazo zina historia kubwa sana kwenye mpira wa Afrika. Subira vizuri eh? Naheshimu viongozi wake. Narudia tena, sio kwamba siwaheshimu, na waheshimu. Ila Salome, tukiwa wa kweli kabisa, yatakuwa ni maajabu na itakuwa ni historia kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu Tanzania. Yanga hata wakitoa tu bilioni 3, bilioni 3 kumsajili mchezaji huyu.
Mmoja.
Narudia tena, yatakuwa ni maajabu ya mpira wa miguu na itakuwa ni historia ya kipekee. Sio kumsajili tu Girumugisha. Yanga ikienda kuvunja mkataba hata wa bilioni 3 tu au bilioni 4 kwa mchezaji na kumchukua kumleta kwenye ligi ya Tanzania, kwangu mimi yule tajiri nitamuheshimu milele na milele. Mchezaji huyu huyu, achana na Girumugisha.
Mmoja. Yaani hiyo thamani.
Hiyo thamani tu ya bilioni, kwa sababu unajua Girumugisha tunaenda mbali, thamani yake ni zaidi ya bilioni 10 thamani ya Girumugisha. Kuvunja tu mkataba pale Al Hilal, kwa sababu Girumugisha sio free agent, hayuko huru.
Mkataba
Watu wanazungumza tu, na mimi sipendi kuwadanganya watu, namuogopa sana Mungu. Girumugisha kwenda kuvunja tu mkataba pale Al Hilal unapaswa kuwa na sio chini ya bilioni 10 plus. Ukizungumza zungumza nao ndo hizo bilioni 8, 9 labda unaweza kukufikiria, lakini hizo bilioni 8 walishawakatalia Pyramids ya Misri, ndo walikuwa wa kwanza, mara ya kwanza walienda Pyramids na kama bilioni 6, 7 hivi, wakamwambia sisi hatuuzi, bora tumtumie mchezaji sisi wenyewe. Wakaenda mara ya pili kama na bilioni 8, wakaambia hatumuuzi huyo. Si mna vizuri? Sasa mimi kwa vyanzo vyangu sijaona na sijasikia Yanga wakipeleka Hizo bilioni 8 kwa ajili ya kuvunja mkataba wa Girumugisha. Na ikitokea Yanga wametoa bilioni 8 kuvunja usajili Mkataba wa Girumugisha kwa Al Hilal, I say itakuwa ni historia ya mpira wetu, na sidhani kama kuna klabu inaweza kaja kavunja hiyo records.
Mkataba. Itakuwa ni rekodi imewekwa.
Itakuwa ni rekodi ya mpira wa miguu wa Tanzania, kwa sababu siamini Yanga, mimi narudia, siamini kama Yanga wanaweza wakatoa hata bilioni 2 au bilioni 3 kuvunja mkataba wa mchezaji. Siamini. Bilioni hizi Siamini kama Yanga wanaweza kazitoa tu kwenda kuvunja mkataba wa mchezaji huyu, kwa sababu ya kitu kimoja.
3.
Haya, ushatoa bilioni 8 kwenda kuvunja mkataba wa mchezaji mmoja. Mchezaji mmoja hawezi kukupa taji la klabu bingwa barani Afrika. Si unaona vizuri? Mfano Salome, mimi napenda kutoa mfano iliyokuwa hai. Al Hilal wana Girumugisha, wana Adama Coulibaly, wana Mohamed Abdurrahmani pale, wachezaji karibia watatu wenye kiwango bora kabisa. Wana Yasir Mzamir, moja kati ya mawinga wazuri sana. Ukienda kugusa thamani yao wale jamaa wote pale, unaweza kukuta sio chini ya bilioni kama hata 20 hivi.
B.
B. Wana struggle kuchukua ubingwa wa CAF Champions League au struggle kuchukua ubingwa wa CAF Champions League.
Struggle.
Ukienda pale Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Salome, unamwona yule Brian Leon mshambuliaji sasa hivi ambaye amemtoa Peter Shalulile, sasa hivi anahangaika huko. Imetumika sio chini ya bilioni 8 kumpata. Sijui mnaona vizuri? Salome, pale kuna Ikram Rayners. Pale Mamelodi Sundowns kuna bwana mdogo anaitwa Tashreeq Matthew. Walimtoa Borussia Dortmund. Sijui unanielewa Salome? Kuna mwamba mmoja anaitwa Arthur Oliveira. Sijui vizuri? Mbrazili. Alichukuliwa kwa bilioni karibia 8. Yaani ukiangalia safu nzima tuseme ya ushambuliaji ya Mamelodi Sundowns pale kuna kama bilioni 40 au 36 ndio uwekezaji uliofanya wakaenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League baada ya mwaka 2016. Can you imagine? Hainiingia akilini. Mimi kama binadamu ambao nimepewa akili timamu na zinafanya kazi 100%, akili zangu mimi timamu, Yanga watoe bilioni 8 kwenda kuchukua mchezaji huyo, alafu huyo mchezaji ndio mwenye thamani kubwa zaidi, wamlipe mshahara karibia milioni labda 90 plus, alafu wachezaji wengine wawe wa kawaida. Hainingii akili. Kwanza nitaona ni wapuuzi. Wanatafuta nini? Klabu bingwa barani Afrika kwa kumchukua Girumugisha kwa bilioni 8. Hata wao hawana hiyo akili ya kijinga. Sio, unanielewa vizuri? Bilioni 8. Bilioni 8. Salome, bilioni 8 ambayo inasemwa bilioni 8 ukiongeza bilioni 10 ndio bajeti ya Yanga ya usajili uliotajwa na Ally Kamwe. Kwa hiyo karibia robo tatu ya bilioni 8 inaenda kusajili mchezaji mmoja. Hiyo inakuingia akilini? Na itakuwa ni akili au matope? Alafu ugundue nini? It's fair. Kama wataenda kutoa hiyo bilioni 8, bilioni 9, sawa, fair play. Lakini utakuwa ni usajili au vitu vya hovyo kuwahi kutokea, ambao kwangu mimi naamini hivi. Si unaona vizuri? Kwa uhalisia ni kwamba sijaliona mimi hilo dili kwa vyanzo vyangu na silioni likitokea. Na kama litatokea basi itakuwa ni historia aina yake, na nitawapongeza Young Africans. Hongereni sana Young Africans kutoa bilioni 8 kwa mchezaji mmoja, halafu wachezaji wengine waliobaki ni wa kawaida. Na hapo nitawasifu kinafiki na kuwasanifu. Na kuwasanifu. Kwa sababu sitakuwa sioni cha maana ambacho walichoenda kukifanya. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu wanatumia zaidi ya bilioni karibia 40 ngapi kuwekeza kwa ajili ya kupata ubingwa. Wewe ukachukua bilioni 8 kwa sababu tu ya kutaka sifa kupeleka pale. Itakuwa vitu vya ajabu sana kuwahi kutokea. Kwa hiyo huo usajili sidhani kama utakuwepo. Sidhani kama upo.
Na sijui kama utakuwepo, yani sijui. Sijui kwa sababu nikifikiria Young Africans wachezaji wanaowataka na mshahara ambao wanaitaka bilioni 25, bilioni ya sio bilioni 25, milioni 18, milioni, alafu uje uchukue sijui Peter Shalulile ambaye pia naye anahusishwa kuja Young Africans, anataka mshahara karibia wa milioni 90. Uwe na wachezaji ambao wana milioni kwa jamani. Ni uongo uliopindukia yani.
Asante Kabwe.
Asema watu ni waongo jamani, hapana jamani. Huo ni uongo bana.
Asante Kabwe.
Hakuna hilo dili. Hakuna hilo dili. Mimi nataka niwe mtu wa mwisho kuamini.
Kuamini.
Hakuna hilo dili.
Asante.
Asante sana.